Shamu. Wewe ni Yehova ile uligawanya bahari ya Shamu, Israeli wakavuka. Ulitembea juu ya mawimbi, Petro akazama, bahari kanyamaza kimya. Are you here today? Hawa watu pamoja na kusali wana shida hawa, wana mateso, wana matatizo, walishaonewa miaka nenda rudi. Hakika ya imani. Sema Yesu usinipite leo. Mwambie Yesu uko mahali hapa. Roho Mtakatifu nisaidie. Kuna vingine nilishasahau. Nisaidie. Makombo. Makombo. Na kusali kote miaka yote hiyo makombo hujapata hata makombo jamani ya uponyaji. Hata makombo ya fedha basi watajirike matajiri upate hata makombo. Pandisha wimbo huo. Fungua kamba hizo. Huu muda waga tufunge watu. Ujue kilichoko ndani yake ni mwache tu. Jina la Yesu. Yesu, tumetoka Dar es Salaam wote leo tuko kwa mchungaji Abel. Watu hawa wanakuhitaji sana. Naona wamebeba mizigo mizito, wengine wametwishwa hata waelewe. Lakini hawana hakika imani. Hili kwa ni jambo la pili. Mungu anasema waweza kufanya chochote kama huna hakika imani. Huna risiba ya kupokea nyumba ya ghorofa, huna risiba ya kupokea mshahara mkubwa, huna risiba ya kuolewa, huna risiba,
Mwambie lina nguvu. Ongeza sauti yako asikie.
huna risiba wewe ya kufanya biashara kubwa namna hiyo.
Mwambie tena.
Fanya leo, pokea hicho. Nimeshaibiwa sana.
Mwambie Bwana.
Yesu, Yesu, Yesu,
Lina nguvu, mwambie tena lina nguvu. Paza sauti asikie Bwana.
bado la tatu. Yesu,
Mwambie tena. Tuungane na watakatifu.
Jesus is here.
Mwambie Bwana lina nguvu jina lako Yesu.
Yesu yuko hapa. Wewe ulishaibiwa mume.
Lina nguvu. Jina lako Yesu. Jina la Yesu.
Wewe ulishaibiwa. Hata kama unaitwa mume wa fulani, lakini umeshaibiwa. Ulishaibiwa. Ulishaibiwa mume. Dai kwanza ngao ya imani ili George arudi. Ulishaibiwa. Nafikiri kule hana wanawake wengine. Uelewe. Dai kwanza ngao ya imani. Subiri muda wa kudai unakuja. Jambo la tatu andika.
Mwambie Bwana.
Jambo la tatu. Shika kwanza. Na nyinyi mapepo mtulie hivyo hivyo, hatutaki kelele. Wewe Freemason wewe. Wewe. Wewe hapo. Asimama juu. Nyenyuka. Nyenyuka, nyenyuka haraka wewe chini. Au Freemason. Simama juu haraka. Nyenyuka. Nyenyuka mkakae pale kwenye kiti. Simama. Nasema nyenyuka. Nyenyuka haraka, nyenyuka haraka. Fanya haraka usimshike. Nyenyuka, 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 nyenyuka. Nyenyuka Lucifer, nyenyuka. Inuka, inuka, inuka haraka. Hivyo hivyo mko mmepanda, nendeni mkakae kwenye kiti. Kaeni pale kwenye kiti, simama juu. Simama. Simama. Simama wewe pepo, nyuma kwenye kiti. Kaeni kwenye kiti. Jambo la tatu, tunaenda kumaliza. Jambo la tatu inaitwa hazina ya imani. Imani yako ina hazina kiasi gani? Jambo la tatu, hazina ya imani au mfuko wa imani. Hii ni Luka 6 mstari wa 45a. Mfuko wa imani wa kutunzia una ukubwa gani? Mama wa kansa ya damu aliyekuwa miaka 12 alikuwa na mfuko mkubwa uliotunza ugonjwa ule kwa miaka 12. Sikiliza, huenda nikufafanue vitu hivi. Ukiona mtu amenunua gari alafu akabadilika muondoko mpaka na kuongea, ujue ule mfuko wake ni mdogo, gari halienei, gari limekuwa kubwa, mfuko umechanika. Kuna wengine mifuko yao ana uwezo wa kutunza 100,000 tu, ukimkabidhi milioni 1 na kanisani haji. Mfuko wa imani, mfuko wa kutunza kile kitu ni mdogo. Alikuwa anasalimia watu kwa heshima, asalimii na mwondoko anabadilika na lugha. Alikuwa anaongea Kiswahili, sasa ni Kiingereza. Oh yes. Oh, 500,000 tu na kuongelesha Kiingereza wewe. Mfuko ni mdogo. Mama mmoja akasema, Gangala niombeni ninunue gari. Usiku Mungu akamwambia, mbona unamsumbua mtumishi wangu, gari utaliweka wapi? Mfuko wenyewe wa kutunza gari ni mdogo. Utagonga gonga watu mitaani. Utanyanyua kiburi. Ili Mungu akupe aone vitu vitatu: ngao ya imani ya kulinda, lishiva ya kupokelea, mfuko wa kutunzia. Kuna wengine mke wako anazidi mfuko wako. Mke anakutesa kwa sababu mfuko wako mke haenei. Mfuko ni mdogo, akae mke, wakae watoto, akae madeni, akae shida. Mfuko kisha chanika, ndio mnaona vituko mitaani. Kuna mwingine kansa imo, yani ana ugonjwa wa kansa hashituki, ana ukimwi hashituki, ana madeni hashituki, ana nyumba ya kupanga hashituki, na ulokole umekaa umetulia. Nikakwambia toka mwanzoni hivi, kama Mungu hataona vitu vitatu kwako, hivi ninavyofafanua, omba chochote unachokitaka hatatoa, maana anajua utampasa. Kwa nini? Kwenye mfuko hazina. Kwa nini? Wakati Mungu anampa Sauli ufalme, Samueli wa kwanza sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Tulia wewe, ndio mara yako ya kwanza ulikuwa unasikia jina. Sauli amepewa ufalme, alikuwa kwenye vichaka anatafuta kondoo na ngamia wa baba yake Kishi. Hakuwa na mpango wa kuwa mfalme katika taifa la Israeli. Lakini kwa sababu Israeli walikuwa wamelia sana, wanataka mfalme, Mungu akaangalia urefu wa Sauli na maumbile yake na miguu yake na macho yake, hakuangalia mfuko. Mfuko wa kutunza ufalme Sauli anao, kwenda kushindilia ule kwenda kushindilia ule ufalme ule, kamfuko kanalingana hivi, ufalme ukamwagika nje. Mungu anasema najuta kwa sababu nilimtawaza Sauli kuwa mfalme. Mungu hataki kuregret tena. Mungu anakataa kujuta. Kwenye Biblia nimesoma mara mbili, Mungu anajuta. Amesema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6, najuta kwa sababu nimemuumba mwanadamu juu ya uso wa nchi. Anarudia tena, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli kuwa mfalme. Hiyo ni Samueli wa kwanza sura ya 15 anzia mstari wa 10 na wa 11. Mungu anajuta, hataki kujuta we tena. Hagawigawi ili Mungu ajute. Mungu hataki kujuta. Anaweza akakupa mume, utamtesa sana we binti. Hataki. Anaweza akakupa mke, utamtesa sana. Sasa yale mateso ya mwanamke huyo, Mungu kwake anajuta, kwa nini nimekupa hicho? Hatoi bila kuona mfuko wa kutunzia una ukubwa gani. Kilishafika mwisho. Hatoi bila kuona mfuko wako uko kiasi gani. Omba, imba, piga kelele, lia sana kanisani. Tafuta kuwa na mambo mangapi? Cha kwanza nini? Ya kulinda na kufanyaje? Na kuzuia. Italinda mume, watoto, bata, mbuzi, mahindi. Wewe hata uwe hapa unalima mpanda, deli ngao litaenda kuweka duara kule kwenye shamba lako. Kule Kagera Nganda litaenda liweke. Sijui mtoto yuko wapi, litaenda liweke. Tuko sawa sawa? Cha pili la kupokelea unavyovitaka mbele za Mungu. Anasema na tukiomba lolote tualipokea, maana tuazishika amri zake. Maelekezo yake ndo hayo. Hakika basi imani ni kuwa na hakika. Unayo. La tatu, mfuko. Muda unakwenda kasi, na mimi ndo maana naenda kasi nimalize tuondoke.
Mfuko wa imani, hazina ina ukubwa gani? Ruhusu wimbo wangu. Ina ukubwa gani? Ina ukubwa gani? Hapa tutakuombea we mgonjwa. Tuna wagonjwa wengi na wewe ukiwemo. Umeshatengeneza hakika ya imani. Mfuko wa kupokea uponyaji umeshauandaa au unautengeneza tengeneza haraka haraka? Hiyo shida ulio nayo inakaa kwa sababu hivi vitu vitatu huna. Simama kwa miguu yako.
Jina lako Yesu. Hakuna jina lingine Bwana.
Nyosha mikono juu, fumba macho.
Jina linalookoa, jina linalookoa.
Ongeza sauti kidogo. Nyosha mikono yako juu. Yesu, mruhusu Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu hao. Yule mama kawaza ndani ya moyo wake, akasema nitagusa tu pindo la vazi, nitagusa tu pindo la vazi na kansa ya damu itaachia. Ninawaleta mbele zako Mungu, nawaleta mbele zako Yesu, nawaleta mbele zako Roho Mtakatifu. Wengine hata magonjwa yalishagoma hayaondoki magonjwa. Sema, ee Yesu, nimenyosha mikono yangu juu, naomba uiguse e Bwana. Nimesikia huko mahali hapa, naomba ngao ya imani kabla ya kufanya jambo lolote. Ngao ya imani, ngao ya imani, sema ngao ya imani. Anza kuchanua, anza kuota ndani ya moyo wangu, katika imani yangu, imani ndani ya moyo, ngao ianze kukua. We ngao kuwa, anza kunilinda mimi mwenyewe, linda na maisha yangu, linda na watu wangu, linda na kazi zangu. Ngao, hakika ya imani. Weka mkono mmoja kifuani, sema hakika ya imani. Kipokeo cha imani, kipokeo cha imani kuanzia leo, uwemo ndani ya moyo wangu muda wote, kaa ndani ya moyo wangu masaa yote. Nataka kupokea mambo ninayohitaji kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, toka kwako Mungu. Sema imani yangu, hakika yangu, kipokeo changu, rishiba yangu, anza kuwasha indicator. Sitaki makombo, sitaki uponyaji wa makombo, sitaki gari la makombo, sitaki ndoa ya makombo. Nataka ile ya moja kwa moja, nataka chakula kamili, maana mimi ni mtoto nipendwaye, nimezaliwa kwa neno la Mungu. Yesu nisaidie. Weka mkono wako kifuani, sema mfuko, sema mfuko wa imani au hazina ya imani. Anza kutanuka, anza kupanuka, tanuka tena na tena, tanuka tena na tena. Kila jambo likae humo, zuri likae humo, baya likae humo, jaribu likae humo, mateso yakae humo, na ulokole ukae humo, na maombi yakae humo, na nyimbo zikae humo, wala sitatikisika. Endelea kutanuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kutanuka, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tanuka, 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 tanuka. Sema asante Yesu, asante Yesu. Ngao ya imani naiona, hakika ya imani naiona, mfuko wa imani nauona. Sema asante Yesu, maana unatenda kwa jina lako.
Paza sauti asikie Bwana.
Anza kimya.
Jina la Yesu. Mwambie tena.
Ukiwa umenyosha mikono kuelekea huko, nataka nikuombe.
Mikono. Mwambie Bwana. Lina nguvu jina lako Yesu.
Ukiwa umenyosha mikono kuelekea huku, wewe utakuwa unataja mambo matatu. Ni Kisema niwalete huku mbele, hamwenei. Simama huko huko uliko, simama huko huko uliko. Wakati mimi naomba, utakuwa dai ngao ya imani, utakuwa dai hakika ya imani, utakuwa unasema mfuko wa imani. Ukiwa unaomba kimoyomoyo, ukiwa unasema kimoyomoyo, mimi ninaanza. Baba, katika jina la Yesu, hawa ni waha na wasiokuwa waha, na wengine wanaamini nabii hana heshima kwao. Mimi sio nabii wa mahali hapa, wewe ndio tumekuja naye. Sifanyi chochote katika maisha yao, maana sijui maisha yao, wanalalaje, wanakaje, wanaishije. Wewe ulishaelewa katika vibao vya mioyo yao, meshayaona maelezo. Katika asubuhi ya leo, mwalimu mkuu unaitwa Rabi Yesu Kristo, mimi ninaomba huko ndani ya mioyo yao waanze kupokea mambo matatu. Ngao za imani zianze kukua, zianze kuchanua ndani yao, hakika ya imani, mifuko ya imani ianze kutengenezwa katika maisha yao, ili wakati mwingine na muda mwingine tena tusiyaone maisha haya, tusiyakute mateso haya, tusizikute shida hizi. Magonjwa yameshawaachia, maisha magumu yameshapotea, vilio yameshapotea, maana ni watoto wapendwao. Umewapenda kwa jina lako, umewatia rabuni ya rohoni, umewapiga muhuri usoni, wanaitwa kwa jina lako, bado wanaitwa kwa jina lako. Maisha yao yameshikiliwa, yameshikiliwa na nguvu za giza, yameshikiliwa na wanadamu, yameshikiliwa na shetani, na wewe Mungu hutaki kuachia kwa sababu huoni vitu vitatu. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, Bwana na utenda katika maisha yao, Bwana na ujibu katika maisha yao, Bwana na ufanye katika maisha yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tusikie pamoja jina la Yesu. Unajua anasikia sauti yako, mwambie tena, mwambie tena jina la Yesu.
Tuna dakika 5 tu, kiwemo mke wa George na yule mama aliyeanguka chini. Njoni mbele.
Usiku unafahamu,
Una shida ilishindikana kwa muda mrefu, na dakika 5 tu, pita mbele.
kwa sababu yeye ni shujaa, yeye ni shujaa. Mwambie tena,
Unaendelea kuomboleza, endelea kuomboleza.
mwambie tena, mwambie
Niombe pastor ukamate mic.
tena. Walioko miaka, mwambie Bwana,
Nimemwona na binti yako wewe, binti yako.
mwambie tena kwa pamoja, mwambie Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo, Mfalme Yehova, huyo mama alishaibiwa mume wake mwaka wa 8 sasa, mwingine mikoa hiyo, mwingine mikoa hiyo. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, ameshatengeneza hakika ya imani ya kukutana na mume wake, ya kuishi naye pamoja, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo ninalithibitisha hilo. Msaidie na binti yake ndio huyu. Yako mambo mengi wanayapitia na mama yake. Wewe Yesu na utende, wewe mfalme na utende, wewe kamanda na utende, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Jina akuzimu, Freemasonry, Freemasonry, mwache pale Freemasonry, sogea kule, atembea kule madhabahuni, nenda kule, nenda, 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 aende mwenyewe, nenda kule, sogea mwenyewe, sogea mwenyewe, sogea mwenyewe, hatubebi mashetani, sogea, sogea madhabahuni kule, sogea, sogea, sogea mpaka uguse madhabahu, nenda, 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 bado, bado mpaka uguse madhabahu. Haya, jivute, sogea, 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 sogea. Haya, bana kwenye madhabahu hiyo, sogea, geuza kichwa chini, weka kichwa chini. Haya, geuka, bana kwenye madhabahu, alafu tulia, sogea madhabahu hiyo, unaangua moto katika jina la Yesu.
Yesu, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Damu ya Yesu azae salama, piga moto wachawi wanaokula watoto tumboni, teketea, fire, wachawi na majini, nazuia mtoto, hakuna kufia tumboni, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto.
Moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu
Sogeza pale wazee wa kanisa, weka kitu kwa jina la Yesu, azae salama katika jina la Yesu.
Kuchukua kwa jina kila anayeguswa aondoke kunyuma.
Damu ya Yesu, penda moto, achia roho ya shida, kukataliwa, misiba, ngao ya imani, waka moto, penda moto aliyeibiwa kwa damu ya Yesu Kristo, pigwa na kusambaratisha.
Rakapapapakata lekesekera mama rakakakakakaka toka
Achia binti huyu katika jina la Yesu, ninaharibu na kuteketeza katika jina damu ya Yesu.
za giza, nguvu za giza,
Pigwa moto, kansa, kisukari, ukimwi, madonda ya tumbo, yeyuka, teketea, achia aina zote za magonjwa, nimeamuru kwa damu ya Yesu. Kama si uponyaji Magonjwa ya kurogwa, ya kuzaliwa nayo, achia mara moja kwa jina la Yesu.
Tukufu na wewe Mungu Mwenyezi, katika damu ya mwana-kondoo na nguvu zake Yesu.
Pigwa moto chini mahaba unayefuata usiku kwenye ndoto, pigwa teketeza, pigwa sambaratisha ndoto za wachawi, haraka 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 haraka, achia, achia, nimezuia na kugusha ngao ya imani, ngao ya imani, ngao ya kwa damu ya Yesu.
Achia uso wake, achia uso wake kwa jina la Yesu. Pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto.
Ana miaka mingapi? Anatembea mtoto wake kivuli hichi
Mfalme wa uzima ni
weka pale mwishoni, kivuli hichi. Damu ya Yesu kwa ajili ya watoto, haribu na kuteketeza kila kazi. Chia watoto wake, chia watoto, chia watoto, pigwa sambaratisha vifungo vinavyotoa watoto, teketea, achia, sambaratisha, ninagusa wachawi, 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 hana ngao ya imani, watoto wote wameibiwa, tunarudisha, funika kwenye damu ya imani ya mwangaza, kwa damu ya Yesu.
Muda umetimia. Utawala wa giza
Pigwa moto, pepo la kifafa, jini kifafa, waka moto, panda na uondoke, panda na uondoke, panda na uondoke.
pigwa pigwa kwa moto.
Jini kifafa, panda, kifafa cha kurogwa hichi, chawi kifafa ya panda, panda haraka, panda haraka, panda haraka, panda haraka. Yaani unapanda unakusanya kila kitu alafu unaondoka. Waka moto, waka moto, waka moto, panda kifafa, panda kifafa, unapanda na kuondoka, unapanda na kuondoka, unapanda na kuondoka, kifafa, kifafa, panda, panda, sogeza kwenye madhabahu. Kifafa panda na uondoke. Hatutaki kifafa, sogeza pale, panda kifafa na uondoke.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya mwisho, lipuka kwa moto, lipuka kwa moto.
Damu ya Yesu. Sogea mzee wa kanisa. Moto, pepo la utasa, waka moto, jini mtasa, jini mtasa, wachawi uliozuia sizae, wachawi, wachawi majini, wachawi majini, mapepo, kizazi hakipo, arudisha haraka, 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 waka moto, waka moto, achia, pigwa tekeleza, pigwa sababisha, pigwa, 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 choma moto kwenye kizazi, chia kizazi, chia kizazi, chia kizazi, chia kizazi, chia kizazi.
Haya, achia, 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 achia. Huo moto unapita, unapita katika damu ya mwana-kondoo, katika mwana-kondoo, katika mwana-kondoo. Huo moto unapita, huo moto unapita. Haya, lipuka, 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 lipuka kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Huo moto unapita, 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 huwezi kuzuia. Gusa moto, gusa moto. Roho Mtakatifu, uwezo wa Mungu sasa unatetemeka katika jina la Yesu Kristo.
Abebe mimba mwaka huu, abebe mimba mwaka huu, ashike mimba haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maneno haya, pokea ufalme usioweza kutikisika. Haya moto na uruhusu unapita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Jini aliyouawa, weka mikono kwenye tumbo lako, weka mikono kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Lipuka kwa moto, lipuka kwa moto kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo mama huyu abebe mimba,
Fanya maigizo, fanya maigizo, achie. Mara ya kwanza,